Tafakari haya, shughulisha akili yako kujua kwa nini upo. Usiishi tu, unafanya nini? Usiishi tu, shughulisha akili yako tafadhali. Katika majira haya mwisho wa mwaka, naam, katika majira mapya ya mwezi wa Adari, mwezi wa 12, leo tumeijia nyumba ya Bwana akilini mwetu tukiwa na neno kuu la kuiadhimisha amani. Yesu akasema, amani yangu ninawapa. Sikiliza, Yesu alipoujia ulimwengu aliukuta una amani yake, taratibu zake, una serikali zake, una watu wana shughuli zao, wanaendesha maisha yao kwa uzuri tu, wana familia zao, wanaoa na kuolewa, wanaishi vizuri kwa namna zao, na dini zao zina amani, na wakitangaza amani kama kawaida tu. Kwa hiyo walikuwa na amani yao waliokuwa nayo duniani. Yesu akaja kwao, akawa nao, akaishi kwa miaka iliyoishi utulivu wa amani ya kawaida ya kwao wangali pamoja nao. Lakini iko amani ambayo haipo katika maisha ya watu na katika jamii, haipo. Ndiposa Yesu anatamka, mimi ninayo amani nilionayo sio kama ambayo nimeikuta kwenu mnayo. Nimekuta naishi vizuri, na wanasema amani ipo shwari, mambo yako shwari, amani. Ninayo amani, amani yangu. Hebu sema amani yangu ya kwangu mimi Yesu ninawapa. Hii hamnayo, ni mimi niwape. Nimechunguza, nimeona, nafikiri mnayo amani. Sikieni vizuri, niwape ya kwangu, mtakuwa salama. Ya kwenu haiwafikishi mbali, hamna. Amani ninayowapatia si kama ulimwengu unayowapatia. Maana ulimwengu unatoa amani yake fulani, unawapa watu amani fulani. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Ninayo amani, niwape amani hii. Si amani kama ya dunia. Hii ni amani kutoka juu. Mungu ni Mungu wa amani.
Anayo amani ambayo kama hujaipokea neema ya Mungu huwezi kuwa nayo. Utakuwa na hii mangumashi, nasema kila siku, hii mangumashi. Amani ikosekana, ndoa ziko salama. Msemapo kuna amani, uharibifu umekuja. Amani ingezuia uharibifu. Nikiwapeni amani yangu. Mambo hakuna amani hata hivyo. Mioyoni mwenu hakuna amani. Dunia kuna amani kweli? Mioyo haina amani. Amani itakujaje? Leo watu hawaaminiani. Hawana amani kati ya mtu na mwenziwe. Kaba kaa naye chonjo, sina amani na wewe. Siwezi kukuamini hata kidogo, kwa sababu sikuelewi. Ndio hivyo. Hakuna amani. Amna. Tupate amani kwake Yesu leo. Dunia inahubiri amani. Is okay. Yesu alikuta wakihubiri hizo amani. Pamoja na kuhubiri amani, vikao vya amani, amnaga amani. Ni udanganyifu na utapeli wa mezani na wa makaratasi na wa maneno. Vinaishia pale. Tukitoka hapo mambo yako vile. Kwa nini? Mioyoni hakuna amani. Hamwezi kuitengeneza amani nje ikiwa ndani hamna. Weka mikataba ya amani, imevunjwa asubuhi kukicha. So what to? No peace. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana.